EP ya Alikiba imezua mjadala mkubwa sana. Kuna baadhi ya watu wamesema EP yake ni mbaya, na tunafahamu Alikiba na kufanya kwake muziki kwa miaka yote hiyo, hii ndio EP yake ya kwanza. Kwa mara ya kwanza kaachia EP. Kuna watu wanasema mule ndani hakuna nyimbo nzuri. Kuna mwingine anasema mimi nimependa nyimbo moja tu ambayo kafanya na Jay Melody. Mwingine anasema mimi nimependa nyimbo moja tu aliyofanya na Marioo. Kwa hiyo kila mtu amekuwa na maoni yake, na niko hapa kuzungumza na wewe. Mimi maoni yangu ni yapi? Mimi kiukweli naweza nikasema hii EP ameitoa kwa ajili ya Wazanzibari.
Eh, eh.
Kaitoa kwa ajili ya watu wa pwani, watu wa Tanga, watu wa mambo ya nazinazi.
Eh.
Yani ni EP ambayo inaweza isifike hata Kenya. Yani ni EP ambayo itatuzunguka humu humu ndani. Alafu inaweza ikaishia hata Dar es Salaam. Unaweza kumpigia mtu simu wa mkoani hapo kamuuliza, unajua kama Alikiba katoa EP? Akamwambia mimi sijui.
Wazee wa zamani walisema kwamba mwanzo mgumu.
Kwa hiyo Alikiba huu mwanzo ni mgumu.
Kwa Alikiba ni mwanzo wake wa kwanza kabisa kutoa EP.
Ngoja nikwambie, achana na mwanzo mgumu.
Ni EP yake ya kwanza kabisa.
Kupitia TikTok Alikiba alikuwa live wakati anaachia EP yake. Na kauli aliyosema, alisema yeye ana nyimbo nyingi sana.
Na
Sasa hizi ndio nyimbo nyingi ambazo ametoa Nahodha, sijui Chimama, sijui Chibaba. Hizi ndio nyimbo hatari, sijui nini.
hatari.
Hizi ndio nyimbo nyingi. Lakini pia kingine alisema yeye akisikiliza nyimbo mara kwa mara, yani akisikiliza sana anaichoka. Kwa hiyo hizi ni nyimbo ambazo amezichoka bwana Alikiba mfalme, akasema acha niwazawadie watu wangu wa Dar es Salaam.
Hapana, kwa kusema kwamba amezichoka sio kweli, kwa sababu ni nyimbo ambazo yani ukisikiliza ukikaa kwa kutulia kabisa.
Mpaka utulie.
Uje nyimbo, kwa sababu ni nyimbo ni mpya.
Kwa hiyo ni mbaya.
Nyimbo ni bado mpya yani.
Si nyimbo sio mpya, nyimbo ikishatoka inakuwa sio mpya.
Bado ila masikioni mwa watu je, bado ni ngoma mpya.
Kuna watu wanatizi tu nyimbo ina. Kwa hiyo unasemaje? Ni EP kali au mbaya?
EP moja nzuri sana.
Wewe unapenda nyimbo gani?
Mimi na nyimbo zangu nyingi sana mule ndani.
Nyimbo ziko 7 tu, ukisema nyingi utafikiri zipo 12.
Wingi unaanzia 2 kwenda mbele. Kwa hiyo nyimbo nyingi
Kiukweli EP yake Alikiba ni EP ambayo hata mikoani inaweza isifike. Yaani kufika kwake ni ngumu sana. Yaani kuna watu wa mkoani saizi tukipiga simu hapa wanasema mimi sijui kama Alikiba ametoa nyimbo. Ni nyimbo gani hiyo? Pamoja na kwamba Alikiba kachafua sana YouTube, kaposti sijui acoustic, sijui kaposti nini mani, lakini bana hapana, ile EP kiukweli kama alivyosema yeye kwamba ni nyimbo ambazo zilikuwa zimeshaanza kumchosha kwenye kichwa chake kusikiliza.
Ko unataka kuniambia kwamba umemnukuu yeye ndio alivyosema.
Sio nimemnukuu, mimi pia nimesikiliza, sijaelewa nyimbo yoyote. Labda nijipe muda, lakini kiukweli mule hamna nyimbo ambayo inaenda kimataifa.
Ipo kuna ngoma ambayo amemshirikisha Jay Melody. Ni ngoma ambayo inafanya poa sana ukiingia TikTok. Ni ngoma ambayo iko very very hot, ambayo ina trend sana TikTok sasa hivi. Ukiingia wadada yani wako busy sana na kujirekodi hiyo ngoma.
Hao wanaforce. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Unajua muziki saizi wasanii wengi wakiwa wanatoa wanatafuta vipande ambavyo vitatrend wapi? TikTok. Lakini uhalisia hiyo promotion ya Alikiba sasa umeiona, lakini promotion yake umeiona au unaongea tu?
Sasa wanafanya promotion. Nimeiona vizuri, nimeona vizuri before EP kutoka na baada ya EP kutoka, bado tunaendelea kuona promotion yake.
Promotion umeiona lakini ila kiukweli mimi nikizungumza kutoka moyoni, tukiacha unafiki, EP ya Alikiba sawa ina nyimbo, lakini sijaona nyimbo ambazo zinaweza zikatikisa kimataifa.
Na hiyo naiona. Sure.
Yaani ni EP ambayo imekaa kibongo flavor. Yaani najiuliza kwa muda, ngoja, kwa muda ambao Alikiba amefanya muziki, muda aliofanya muziki, hakustahili kutoa EP kama hii.
Yule ni king wa Bongo Flava. Yeah. Sababu gani?
Kwa sababu tayari alishafanya hivi vitu. Yaani huwezi kuniambia eti mimi nikae nikisikilize Nahodha. Alikiba alishaimba Masindelela huko. Yaani sijui nikae nikasikilize Heri. Alishaimba huko manyimbo kama nani, manyimbo yale anamwimbia nani yule
Unazoshinda kumuelewa kwamba Alikiba ni kitu kimoja. Sasa hivi ukiangalia muziki wa sasa hivi ni muziki ambao una trend sana,
Chibaba, sijui Nahodha.
ni muziki ambao una trend, ni muziki wa amapiano. Yaani sio muziki wetu ambao wa asilia.
Hapana, hapana. Amapiano, unajua amapiano ina, yani amapiano unaisingizia tu. Unaweza ukatoa amapiano na usifike popote, unajua.
Hapana.
Kuna wasanii wameimba amapiano afu hamna kitu chochote ambacho wamekipata.
Niambie katika top 10 sasa hivi ya ngoma. Nipe tu top 3 yako ya ngoma ambazo zinafanya vizuri sasa hivi. Niambie kama kuna ngoma ya Bongo Flava ambayo inafanya vizuri.
Sasa unajua unashindwa kuelewa.
Kama Suicide ni ya mapiano.
Unashindwa kuelewa kitu hiki kimoja.
Yeah.
Haiwezi ikawa kwamba kwa mfano labda let's say Kenya kulikuwa kuna maandamano ya Gen Z. Huwezi kuniambia eti Kenya wanaandamana na Gen Z, sawa?
Yeah.
Alafu wewe unaenda kutuletea habari ya matunda. Nani ataangalia? Watu wanaenda kulingana na kile kitu ambacho kinaendelea wakati huo. Hiyo inaitwa, wanasemaga wazungu, real time, yani kwamba muda huu kuna nini. Sawa? Sasa ukija kwa mtu kama Alikiba, mimi kwa nini nazungumza hivi? Nazungumza kwa sababu Alikiba ni msanii ambaye kwa level za kibongobongo, afu Alikiba ashaenda kimataifa, unajua.
Msanii mkubwa sana.
Ashakutana na wasanii wengi wa kimataifa. Kwa nini karudi tena Tanzania?
Yeah, sure.
Yaani hilo tundu angelipata Mondi kipindi hicho, inamaanisha saizi angekuwa mbali sana.
Mwenye asili aache ya asili. Kwa Alikiba ameamua kushikilia
Kwa nini tunalilia kimataifa? Kwa nini tunalilia kimataifa? Kwa nini? Yaani tunalilia kwamba tuende kwenye matuzo ya BET. Kwa nini? Kwa sababu sio tu kuitangaza Bongo Flava, kwa sababu wale wapo kwenye dunia ambayo sisi hatupo.
tuitangaze Bongo Flava.
Yaani sisi tungekuwa na dunia yetu, means kwamba tungeendelea kuishikilia Bongo Flava. Bongo Flava unaweza ukaikumbatia, lakini kama kweli unataka kutupeleka kimataifa, uweze kututolea sisi EP inaitwa Starter. Alafu ngoja, EP inaitwa Starter.
Alikiba yeah, ndio.
Sawa? Starter ni Kiswahili Kiingereza.
Kiingereza.
Mule unakutana ndani na Nahodha, Chibaba, unakutana sijui na Heri, umeshanielewa?
Ngoja kwanza, ngoja. Ngoja.
Sasa hapa tunakuwa tuna starter au tunaanza.
Amna, mbona tunaona wa Nigeria wanaimba ki Nigeria na tunaimba tuna bang.
Sijakataa. Wa Nigeria wajanja.
Tunaona wa South wanaimba ngo ngo ngo.
Wale wajanja wanachokifanya sawa, wanacheza na wewe kwenye mdundo. Umenielewa? Wanakupiga maneno kwenye mdundo, unakuta nyimbo, kuna nyimbo fulani za Kisauzi. Mule mtu haimbi, yani ni mdundo tu, yani beat tu
Shuku shuku shuku. Shuku shuku.
anafanya fanya tu vitu vya kijinga afu nyimbo inakuwa kubwa. Kwa hiyo mimi naweza nikazungumza kinachoniumiza mimi ni kwamba Alikiba alishafanya hivi ambavyo amefanya.
Ndio.
Heri unaweza ukaifananisha na nyimbo nyingi sana ambazo Alikiba tayari kaishazifanya. Nahodha unaweza ukafananisha na nyimbo nyingi ambazo Alikiba ameshafanya. Why Alikiba, why uturudishe tena mahala ambapo tumetoka?
Hata ukizungumzia kwamba subiri.
Hapo ndipo ambapo unakuta za Alikiba akiwekwa na Diamond hivi, wanabaki tu kusema Alikiba ana sauti, anajua kuimba. Yaani wanaacha kumsema kwamba Diamond ni mnoma, wanasema tu ila Alikiba, Alikiba noma, ana sauti yule.
Kona kunaambia kwamba Alikiba amebakia jina ndo amebakia historia.
Sijasema baki ya jina. Mimi ninachozungumza, kwa nini Alikiba atoe EP inaitwa Starter, alafu mule ndani tunapata vitu ambavyo havifanani na Starter?
Mimi nilichomuelewa Alikiba kwamba ana album ama ana kitu chingine ambacho kinakuja. Kwa ameamua kutolea kwanza starter, tuonje. Sasa unanielewa utamu wa Bongo Flava, kuna kitu kikubwa kabisa ambacho kinakuja mbele.
Basi aache vijembe tu, tumweke tu ni msanii wa Tanzania.
Kwa nini msanii wa Tanzania kati ya Alikiba ashenda kote huko Marekani, ashenda Marekani, ashenda
Sasa wewe huwezi kwenda mbele ukarudi nyuma. Yaani kwa nini uende mbele afu urudi nyuma? Kwa nini? Wewe umeona Mondi saizi kaenda mbele, ni mbele tu, yani hataki kusikia habari za nyuma, ni mbele tu. Umeona? Kwa hiyo bwana Alikiba, EP yako bana ni nzuri, lakini inaweza isifike kabisa. Mwanza haifiki.
Watanzania sasa hivi wanataka vitu vya Nigeria vimemixiwa mixiwa ki Nigeria.
Sengerema huko haifiki. Sio Nigeria, unajua tunachanganya. Ndio maana unakuta labda kwa mfano tuseme let's say saizi timu za Tanzania kwa nini zinaruhusiwa kusajili wachezaji kutoka nje? Ili kupata experience, watu wanakuja wanaleta changamoto mpya, umeelewa? Kila siku tukikutana wale wale kina Manura, saizi kuna Kamara, kwa hiyo Manura anaona jamani nadaka sana, umeelewa? Kwa hiyo ndio maana ya muziki kwamba wa Nigeria wametupa competition kuona kwa nini wenyewe wamewahi kufika kule. Kwa nini Burna Boy kawahi kufika kule na kukutana na kina Ed Sheeran, anafanya mashow makubwa. Sisi kuna mbongo gani msanii kawahi kujaza O2 Arena? Hayupo. Tunabaki kusema oh, Nigeria wanasapotiana na nini. Hasa kama tumeshaona hivyo, kwa nini tusifanye? Alafu wewe Alikiba leo unaturudisha kwenye starter. Ungesema tu anza kwamba naanza tukajua, kuliko kusema starter alafu mle ndani watuwekea heri.
Kitu ambacho mimi mwenyewe moyoni mwangu ambacho sijakipenda kwa Alikiba katika EP yake.
Hapo sasa umeanza kuja sasa Umeanza kuja sasa
Kwamba kwenye collabo, yani mara 10 bora hata asingemshirikisha mtu, angeamua kufanya mwenyewe collabo.
Angefanya mwenyewe.
Kwa sababu tushaona ngoma amefanya ngoma na nani? Na Mario ashafanya ngoma, Nandy ashafanya naye ngoma sana mara kibao.
Mario ashafanya na yeah, sure. Mara kibao sana. Yeah.
Yaani mara 10 bora hata asingefanya kabisa collabo. Angefanya tu yani angefanya tu mwenyewe EP yake ya Bongo Flava ya Starter, angefanya mwenyewe kuliko kutufanyia ni collab na wasanii ambao tushawazoea.
Akasimama yeye kama mfalme
Mfalme kama mfalme. Au angewachukua wasanii wa kitambo akina Dully Sykes. Kina Dully Sykes unajua wamemlea Alikiba kwenye game.
sana sana sana.
Sure.
Basi tubaki kusema kwamba Alikiba ni mfalme.
Na ameonyesha ufalme wake kwenye Starter. Una nafasi pia wewe hapo mtazamaji ukatuambia kwenye sehemu ya comment kutokana na kile ambacho tumekizungumza hapa. Haya ni maoni yetu tu. Don't take things personal. Hivi vitu ambavyo vinaweza vikatugombanisha sisi na nyinyi, hapana. Tunazungumza tu. Kwa hiyo Tunazungumza ni maoni, haya ni maoni tu.
Tanzania nchi huru.
Kwa hiyo una nafasi pia na wewe ya kutoa maoni yako hapo kwenye sehemu ya comment, tutapita nayo hapa, si ndio bwana wangu?
Kabisa.
Sawa bana, msisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii.
Can call me Lameli, Masista Du ananitaga nigga.